Balozi wa miundo msingi barani ya Afrika Raila Odinga yuko kwenye darubini tena baada ya maagizo yake hapo jana kwa wafanyikazi wa bandari nchini kusitisha shughuli ya uchimbaji chini ya bahari Hindi ili kurahisisha shughuli ya kutafuta miili ya Mariam Kigenda na bintiye wa miaka 4 waliozama wakiwa kwenye gari Jumapili iliyopita. Wabunge kutoka chama cha Jubilee wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto wamekemea hatua hiyo ya Odinga, wakisema hana mamlaka ya kutoa maagizo kwa maafisa wa serikali.
Hii Kenya iko maajabu. Ati kiongozi wa upinzani anatoa order kwa wafanyikazi ya serikali. We are asking civil servants to ignore such orders.
Na hii leo, licha ya onyo la Odinga, shughuli hiyo ya uchimbaji iliendelea kama kawaida, huku meli zikionekana kubeba mchanga kutoka bandari hadi bara Hindi.
I want to give an order here that the dredging work should stop immediately.
Salamu peke yake na kupatia order, na deputy president amekaa hapa apekti mdomo kubwa. Wewe unakuwa na salamu tu inaanza kukupatia order, unaanza kukua ati umekuwa na executive order.
Tangu mamkuano baina ya Odinga na Rais Uhuru Kenyatta, Odinga ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa serikalini kutoka ulinzi wake ambao umeimarishwa, huku katika afisi yake ya Capitol Hill hapa jijini Nairobi akiwapokea mawaziri wa serikali wanaopokea mawaidha kutoka kwake.
Sasa yeye pretending that he can give instructions in this country is the height of absurdity.
Licha ya pingamizi hizo, Odinga vilevile amekuwa akizuru miradi ya serikali kama vile Galana Kulalu. Apple Kamau, K24 saa 1.